Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimetumiwa maswali kwa njia ya WhatsApp, nikasema nije niajibu hapa public ili kuweza kutoa faida kwa wote. Swali la kwanza linasema, assalamu alaikum ustadhi, je, nitamjuaje mtu mbaya au mchawi ambaye naishi naye nyumba moja au huwa ninaambiliana naye kwa muda fulani fulani? Anauliza namna kumjua mtu mbaya ama mchawi. Inawezekana ikawa mtu unamshuku, unamuhisi na kumdhania mtu si vizuri. Sasa anasema ni namna gani nitaweza kujithibitisha, kwa njia zipi nitaweza kujithibitishia kwamba dhana yangu iko sawa. Ndugu zangu, ikiwa unakaa na mtu mbaya mchawi, kipimo cha kwanza ambacho ni rahisi, akihitaji fedha chochote, penda sana kuzungumza naye muda mrefu. Yani fanya kipimo cha miezi miwili, muda mwingi wewe kaa naye, zungumza naye, piga naye story. Piga naye story. Kuna maneno anaweza akalopokwa kuongea ambayo kwa namna moja ama nyingine hata wewe utashangaa kwamba kwani hii mada imetoka wapi? Yani hautuelewa huyu, kwa sababu mtu mchawi, na sio mtu mchawi, hata mtu ambaye anakuendea sana kwa waganga, anakuendeendea kwa washirikina kwa lengo la ubaya na kufungia safari mbaya mbaya, ukiwa unazungumza naye kuna muda usingizi huwa unampitia, kwa sababu wakati mnapiga naye story, vile akikutazama akikuangalia, kuna wakati yeye huwa anafikiria ule ubaya wake, anaweza akafikiria, da, huyu namuinda siku zote, huyu nilimfungia safari, au usiku huwa namfuata huyu. Kwa kuna wakati fikra yake huwa inapotea pale, yani fikra yake inapotea kabisa pale, yani anakusikiliza au mnazungumza basi. Kwa hiyo kuna maneno anaweza akaongea, alafu ukajiuliza hii mada imetokea wapi, kwani mbona kama ni nje ya mada. Lakini pia anaweza akazungumza maneno ambayo hata yakakushangaza, yani yeye mwenyewe akashangaa kwa nini ameongea vile, na wewe ukashangaa kwa nini mada hii imetokea wapi, ambayo hata ukifikiria hauwezi kupata majibu. Basi ujue huyu mtu anakuendea kinyume, kuna njia anapita, ni njia za ubaya dhidi yako. Lakini pia dalili nyingine ndogo sana, kipimo kidogo sana. Unajua bwana, moyo ni kila kitu, hasa sisi watu wa kirohani, mioyo yetu Allah ameitia nuru, ameitia mwangaza. Sasa ukiona unakaa sehemu ujisikie amani, yani ujisikie amani tu, na sio kwamba labda wanakunyanyasa, sio kwamba wanakupiga au pamoja na hayo, kwa sababu waweza kufanya subra. Kunyanyaswa ni kitu cha kawaida, watu tushanyanyaswa sana, lakini hata kama mnakula vizuri hiyo sehemu, chakula ni kizuri, mnalala vizuri, mnaishi maisha ya kifahari, mwala mnachokitaka, mnakunywa mnachokitaka, mnaweza kwenda popote, lakini ukijiona wewe upati amani ile sehemu, basi hiyo sehemu si salama kwako. Pamoja na maisha mazuri ya pale ambayo inawezekana kwa namna moja ama nyingine, kila mtu anatamani akae pale, kila mtu anatamani aolewe hapo, kila mtu anatamani aoe hapo, lakini wewe umeoa au umeolewa hapo, au unafanya kazi kampuni hiyo, au umeajiriwa hapo, lakini moyo wako tu hauna furaha, hauna amani, yani kabisa moyo wako hujalizika, basi sehemu hiyo ni mbaya, na kwa namna moja ama nyingine, moja kwa moja inawezekana ikawa wanakuendea kinyume, ikawa wanakuroga, wanakufungia safari fulani fulani, kuna mambo fulani fulani wanayatengeneza dhidi yako. Wallahu aalam. Swali hilo limekwenda hivyo. Sasa swali lingine mtu yuauliza huyu kutoka Mombasa, sema je, nitamjuaje shekhe mbaya au ambaye anataka kunitapeli? Nitamjuaje shekhe mbaya au ambaye anataka kunitapeli? Ziko njia nyingi za kumjua mtu, lakini njia ya kwanza kumfahamu huyu mtu, Labda sijajua ubaya gani, ubaya kama ni mshirikina, ubaya, lakini kumjua tu mtu ubaya kiujumla ni kuwa na tabia za kujisifusifu. Tabia hizi, na si shehe, hata mganga tu yote, kuwa na tabia za unajua zile tabia za majigambo ni tabia za wasiokuwa sisi. Tabia za kusema hapa ndo umefika, hapa ndo umefika, ukishindwa hapa ni wewe, hamna sehemu utakayoweza kufanikiwa. Hizi si tabia nzuri. Yapaswa mganga, mtabibu, shekhe, maalim, mwalimu ukawa una sifa za kitauhidi, sifa ukawa una sifa za kumpwekesha Mwenyezi Mungu, yani za kumuinua Mungu kabla hujainua cheo chako. Yoyote yule ambaye ni muungwana ataanza kuinua kilichokuwa nyuma yake ambacho kimemuinua. Hata mwanafunzi mzuri ataanza kumuinua mwalimu wake kabla ya yeye kujiinua. Atasema namshukuru mwalimu wangu fulani, shekhe fulani, mwalimu fulani, amenifanya leo mimi nikawa najua sana mathematics, nikawa najua hisabati, nikawa najua vizuri lugha, akamtukuza. Lakini kumpata mtu ambaye anajitukuza yeye, hapa ndo mwisho wa matatizo. Hizo ni tabia za kilokole, ni tabia ambazo tabia za kiibilisi. Ibilisi ndo ana sifa ya kibri, ana sifa ya kujiinua, kujiona. Ndio maana hata alipoambiwa msujudie Adam akumsujudia, kwa sababu akasema huyu ameumbwa kwa udongo, mimi sijui nimeumbwa kwa moto, mimi sijui ni mtukufu sana, siwezi kumsujudia. Kwa hiyo hii sifa, ukimpata mtu ana sifa ya kujiinua, ana sifa ya kujiinua sana, si sifa ya moja kwa moja kwamba anakutapeli au ni mbaya mshirikina, lakini tayari mwekee doa kwa asilimia fulani, hata asilimia 20-30 mwekee doa. Mtu mcha Mungu, mtu ambaye ana hofu ya Mungu, ataanza kumtanguliza Mungu, kutanguliza kile ambacho kinachompa pawa, kwamba inshallah wacha tuombe Mungu. Lakini pia wewe yapaswa ukawa una yakini, kamtanguliza Mungu kwanza wewe mwenyewe, zeni ukamtanguliza. Sababu mimi siamini hapa duniani kama kuna shekhe ama mganga ambaye anaweza akaondosha matatizo ya mtu pasi na idhini ya Mungu mwenyewe, hata awe Alhabibi, hata awe nani. Mungu hakutaka wewe utibiki, yake utibiki, usibiki, tuseme ukweli. Lakini pia pana dhana hapa hapa, hii dhana nataka niweze kuiweka sawa. Pana watu husema kwamba mtabibu, je, mtu anaweza kumtibia mtu matatizo aliyokuwa nayo mtu akiwa mbali? Yani mganga yuko labda Kenya, huyo shekhe yupo Kenya, alafu huyo mgonjwa labda yuko UK, yupo USA, yuko India na nchi nyingine au hata mkoa mwingine. Ndugu zangu, inawezekana. Inawezekana. Kama ilipokuwa mtu anaweza akakuroga, mtu anaweza akakuroga si mpaka muwe wawili au muwe karibu. Mtu unaweza kawa huko mkoa mwingine, mtu mkoa mwingine na akakuroga vizuri. Pia unaweza wewe ukawa uko Ulaya, mtu yuko hapa Bongo na akakuroga vizuri sana. Kwa tiba pia inawezekana, lakini pasi na kupepesa macho, tuseme tu ukweli, tiba hizi zinafanywa kwa mfumo wa viumbe, viumbe wema. Kila mtu kutoka na viumbe wake anawatumia. Wapo wanaotumia pia viumbe wabaya, akatumia viumbe kufanikisha jambo lake, akafanikisha, zinatumika viumbe kufanikisha. Kwa hiyo ukiona unaambiwa hivi kwamba hivi inawezekana, basi ujue kwamba inawezekana. Lakini pia katika uhalisia pia shehe kuitisha fedha nyingi sana pia ni dalili kwamba yawezekana akawa ana uwarakini na tiba yake au aiamini tiba yake. Lakini pia kiuhalisia nazungumza, ilibidi, ilitakiwa kisheria kabisa hizi mambo za ruqya sharia, mambo za utabibu, za tiba, ilibidi zifanywe bure, free of charge. Na ilibidi zifanywe bure tu, mtu uje na miguu yako Useme nimekuja kutibiwa, utibiwe bure kabisa. Ilibidi utibiwe bure. Mambo ya tiba, upige simu, mimi na shida, usomewe dua bure kabisa. Lakini kwa nini tiba zimekuwa zinagharamikiwa fedha, tena fedha nyingi? Ni kutokana na kwamba watu wameacha ulezi. Mtu ukisema unamfanyia dua bure, na sio kupoteza ulezi, watu wametokwa na haya, yani aibu imewatoka. Ukisema unamfanyia mtu dua bure, kwa sababu mfano mimi leo Al Habiby nikisema nitafungua watu marohani bure, nitakuwa na uhakika wa kupata watu 100 na kwa siku, au watu 200, 300 kwa siku, na uhakika. Sasa nitakapopata watu 200, 300, manake sitopata time ya kufanya kazi zangu. Sitofanya kazi kwa sababu itabidi ukae ukiwashughulikia hapo, ukiwapokea, ukiwatreat vizuri, ukiwahudumia, ukimdadisi mmoja baada ya mwingine upate kiini. Kwa hiyo inaweza ikachukua hata miezi na miaka. Sasa utakula nini? Muda ambao labda ni mfano kama mtu mwenye matatizo makubwa, unaweza ukachukua masaa hata 6 mpaka 7 kumshughulikia mtu huyu mmoja. Sasa ndani ya masaa 7 unakula nini? Huyo ni mtu mmoja. Sisemi ukishughulikia watu 10, 20, ili washughulikie ipasavyo, utakula nini? Kama una familia, familia itakula nini? Kama umepanga marenti ya nyumba, kodi, utalipia nini? Kama una watoto, school fees utalipaje? Na hakuna mtu hata huyu mmoja, nasema hakuna mtu hata huyu mmoja ambaye yuko tayari kukupatia wewe pesa akasema nakupatia bure. Hayupo. Akasema hizi hela nakupatia bure tuchukua. Nani anaweza kusema hivyo? Hayuko. Kwa hiyo ni watu kunini kukosa aibu na kukosa haya. Waweza kumshughulikia mtu shida zake zikaisha na akakuacha hivi hivi akaenda. Akaenda. Yani unajua, usijipigie picha wewe tabia yako na roho yako ilivyo ukajua ndo watu wote wako hivyo. Watu hawako hivi. Wewe safiri, safiri utaona. Kushuhudia mtu anamuua mtu kisa 200, kisa 100. Kiasi kwamba wewe huwezi kufanya hivyo ukamuua mtu kisa 100. Umpoteza pesa ngapi? Umetapeliwa pesa ngapi? Na ulikuwa una uwezo wa kwenda kotini, ulikuwa kwa sababu una ushahidi, ulikuwa una uwezo wa kupigana, ulikuwa una uwezo wa kulipa kisasi chochote, lakini kwa nini hujafanya hivyo? Hiyo ni roho yako. Kuna mtu yuko tayari kupoteza hata 100. Mimi napenda kujifunza. Napenda sana kujifunza mimi. Napenda sana kujifunza roho na nijue roho za watu zilivyo. Mimi nilikuwa nimesafiri sehemu mbalimbali, nimefanya kazi kwenye malori. Nilikuwa nafanya kazi na madereva ambao walikuwa wakikutana na pikipiki, madereva lori. Sikakutana na pikipiki, ana polini sasa, polini. Anakimbiza ile gari afu anakwenda anawabania, yani anawabana, anawadondosha, wanadondoka huko kama wamekufa watajua wenyewe. Ndio tabia yake na anajisifia. Kwa hiyo inawezekana ameua watu wengi, unasikia jana ajali tokea watu watatu wamekufa, yeye ndo akawaua. Lakini msafa ndio ajisikia furaha roho hizi. Sasa suala la hao mashehe kuchukua pesa, mimi nawatetea kwamba hata mimi nachukua pesa nachajisha, kwa sababu bila hivyo huduma zitakufa. Kwa mfano hii ni moyo kuja hapa kutoa darasa hizi, durusu kuzitoa ni moyo, lakini pamoja na kuja kutoa darasa zinachukua gharama nyingi. Zitagharimu bando, kuweka bando inakufaa ili utoe darasa nzuri ya kufaa uwe una simu hata 2 3 simu, kwa sababu kuna saa nyingine unaweza ukapata ujumbe umejiegesha kwenye gari au sehemu yote, au una kalamu, itabidi uandike kwenye simu, urekodi hivi, huyu simu uangalie, ufanye hivi, simu hii endelee na mambo mengine ya kiofisi ya nini ya maisha, simu hii urekodie, unahitaji simu 2 3, gharama. Lakini pia kupambana na sheria za mitandao, sheria za nini, sijui nini, mambo kama hayo, ushughulike, utoe time yako, editing. Saa nyingine umlipe hata mtu wa kuedit. Hizi ni fedha. Lakini hayuko mtu hata huyu mmoja ambaye atasema niko tayari kununua bando la 500. Lakini utapata watu zaidi ya 1000 wako tayari kuangalia na kuacha shughuli zao zote.
Mimi niko tayari kuwafuatilia. Darasa zote tutakazotoa nitazifuatilia kwa uji na uvumba. Kwa hiyo ni mioyo imetofautiana, lakini haimaanishi kwamba waweza kuona kwamba saa nyingine hawa wanahitaji pesa nyingi, lakini saa nyingine ili waweze kuishi na kurejesha gharama zao, kurejesha gharama, kuna wakati waweza kupata utulivu, inabidi usafiri, uweke kambi sehemu, utoe darasa, ufikirie. Lakini pia kuna wakati kipengele kigumu, umpime mtu mmoja mmoja. Pana watu wanakuja hapa wana comment, unajaribu kuwapima, uangalie mambo yao, unajua huyo anahitaji hichi, huyu kumbe anahitaji kusikia hichi. Sitomtaja jina, lakini nitakizungumza kwenye darasa lifuatalo. Kuchoma maudi, kufanya hivi vinagharimu fedha zote, na hakuna mtu hata siku moja atasema niko tayari kutoa simu hii au laptop au kompyuta hii, hayuko. Kwa hiyo saa nyingine kugharamikiza fedha kwa hawa mashehe si kwamba wanapenda fedha au wanataka kutapeli, isipokuwa ili wapate kuishi. Ifike mahala hawa mashehe waishi vyema. Mfano hivi mitandaoni unapokuwa unatoa darasa kama hizi, kuna watu fikra zao wanafikiria wewe ni tajiri. Kuna mwingine anaweza kutoa darasa akakuona upo Kariakoo, kuna mtu mmoja amekuona Kariakoo anasema kumbe wewe unatembea mguu. Kwa nini nisitembea mguu na mimi ni mtu? Sasa mwingine afikiria wewe ni boss. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kadri subscribe za hawa wanavyozidi kuongezeka na gharama yako ya maisha inabidi iongezeke, kwa sababu subscribe utakapoongezeka, pana watu watatumia jina lako pia kutapeli. Itakulazimu wewe kwenye mitandao yako ya kijamii yote, kwenye Facebook, Instagram na kwingineko, utumie blue tick ili kulinda brand yako, na si kwamba ni brand, ili watu waogope kutapeliwa, kwa sababu ukienda kuangalia kila mtu anaweza kujiita Al Habiby, Al Habiby, Al Habiby, watu wakatapeliwa. Kwa hiyo zile blue tick lazima uzilipie. Ulipie blue tick ni gharama. Kwa hiyo ni gharama pia ya maisha imepanda, lakini pia wakati mwingine kuendelea kutoa darasa hizi pia ni kujiongezea magharama. Kuna wakati utaogopa kwenda sehemu, watanionaje? Mimi navaa hivyo, watasema la bibi amevaa hivi. Sasa kwa hiyo haya mambo yana gharama. Sasa ufanyeje? Ndio mtu anapokuja kwa kutaka huduma lazima umwekee bei rafiki, ili wewe uweze kupata pesa ya kukodi gari private, ili uweze kupata pesa ya kununua kanzu nzuri yenye kuendana na jina lako, ili uweze kupata pesa ya kununua simu. Natumia Infinix, natumia Infinix. Sasa hizi kuna iPhone 17 Pro zimetoka, sasa natumia Infinix kweli? Hivi mtu akiona kwa natumia Infinix, anasema ngoja huyo mtu amekuja, gharama zake zinagharimu shilingi 200,000, nitamwambia 300,000 au 400,000, niongezeni kanunue simu. Kwa hiyo tunafanyana wepesi na tahafifu. Lakini kama watu wangekuwa wanakumbuka hisani, wanajitolea, wana roho ya kujitolea, wana ule moyo, ilibidi tiba zifanywe bure kabisa, zisigharamikiwe chochote, lakini ufanye tiba bure, ulale na njaa. Kwa hiyo hivyo, lakini walau a'lam, Mwenyezi Mungu ni mjuzi kwa hilo. Swali kutoka Mombasa, huyo anauliza, Sheikh, ulifundisha na ni kweli nimefundisha mambo ya namna nzuri ya kuswali qiyamul layl, tahajjud, kutahajjud. Sasa anasema ukasema kwenye rakaa ya pili tutasoma Suratul Kafirun. Hiyo Suratul Kafirun ni ipi? Anauliza Suratul Kafirun ni ipi? Na nafikiria nilisema ni sura maarufu. Ni sura maarufu sana Suratul Kafirun. Na wengi nakuwa ni kipengele kwenye kuisoma. Inasoma hivi: Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliyadin. Inasoma hivyo Suratul Kafirun. Sasa utaisoma hiyo katika rakaa ya pili. Na ni sura maarufu sana jamani, ni sura maarufu sana, lakini wengi huwa inawachanganya. Wengi huwa inawachanganya. Nadhani maswali tuishirizie hapa kutokana na kwamba dakika 20 sasa.
Kama una swali lako, namba tutaweka hapo. Usiache kuendelea kutuuliza inshallah, ili uendelee kufaidika zaidi. Wallahu aalam, Allah ni mjuzi zaidi.